Wanaingia na matokeo yao mikononi. Kwa hiyo sisi hatuingii na matokeo yetu. Hata raundi ya kwanza walisema na wakaona mpira mwingi, maisha yakaendelea mbele. Kwa hiyo si hawatusumbui. Hawatusumbui, hao wanaongea kama msemaji wao Manara. Si hawezi kutusumbua. Sisi hatuingiage na matokeo mfukoni, si mpira uwanjani.
Kwanza kabisa mimi naitwa Didier Drogba wa Kitanzania, kwa jina maarufu naitwa Macho wa Toroli. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yanga historia yake, yani inapokuwa kwamba iko mbovu ndivyo inapomnyanyasa nani? Simba. Sijui umenielewa vizuri, lakini kwa sababu hao jamaa tumewafunga wakati tuko na Morrison kamoja. Mechi inayofuata nyingine tukatoka nao 1-1. Si umeelewa vizuri? Tukatoka hapo, tukatoka nao tena nyingine goli 2-2. Tukaenda Mapinduzi tukawachapa.
Sawa.
Sijui umeelewa vizuri?
FA
Tena hiyo. Mara nyingi siku zote wanapohudhuria viongozi wa Tanzania, siku zote Simba anakufa. Na leo kuna kiongozi mmoja anakuja pale na Simba tena anakufa kwa mara nyingine. Mimi ndio ninayekuambia. Yaani mimi ndio ninayekuambia ambaye yani wewe sibahatishi. Yaani siku zote huwa nawaambiaga siku zote. Nilikana jamaa mmoja siku ilikuwa tunacheza sisi na Simba, nikamwambia jamani, Simba anafungwa hili moja na wala hakuna tatu wala manne, na huu mpira ulishaisha muda mrefu. Yaani hiyo inafahamika yani.
Bwana.
Kwa jina naitwa Frank Wilson, mwenyeji wa Tabata. Mimi nawaambia siku zote sisi ni wa kimataifa. Na hapa sisi tumekuja kufanya mazoezi. Kwa Yanga si ni mazoezi. Hawana mpira, hawana mpira. Waulize wenye mpira, waulize wenye mpira. National hali hali wamekaa, hizi vita kala nje ndani. Sasa hawa mimi hawa nataka niwafundishe mpira. Alafu ule mpira wao pupu pupu referee saidia. Huwa tuutaki. Huwa tuutaki. Wa pupu pupu referee saidia weka pale, huwa tuutaki. Tunacheza mpira wa kisasa. Simba anacheza mpira wa kisasa. Waulize ambao nimewapiga. Blaza, labda tu nikwambie kwamba sawa, angalia katika kimataifa kwa wale wababe wa mpira, mimi naongoza makundi, sio Yanga. Yanga ndo nini blaza, utopolo? Ndo nini? Mimi nataka niwaonyeshe mpira.
Bana, tunaongea na mashabiki wa Simba kutoka hapa Terminal bana, tuambie unaitwa nani, alafu vipi game ya leo, mnatokea wapi?
Kwa jina maarufu naitwa Max Lengo, natoka katika tawi la wekundu wa Terminal. Cha kwanza nilitaka kusema kwamba Simba is a good performance. Simba is the next level. Na good performance inakujaje? Angalia goalkeeper Simba, well done Mia. Angalia defense, defense ya Simba iko good. Angalia katikati Simba iko good. Forward line ya Simba pia ipo good, haikucheleweshi. Kwa hiyo Yanga wanachofuata leo sijui wanafuata nini. Kwa sababu Simba sasa inakaribia kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Isitoshe Simba kwa sasa jinsi ilivyo form yake ni nzuri. Kwa hiyo Yanga wajiandae kwa kipigo na sisi tunatafuta ubingwa, hakuna kingine ambacho kinaendelea. Na
Yanga ukiangalia nao wapo gudi.
Yanga wapo good performance kwa sababu hata mechi zao ukiangalia ushindi wao ni wa kuotea tu, sio ushindi wa kucheza kimpira ambao unatakiwa haswa.
Lakini ukiangalia michezo mingi ya dabi, kile ambacho wengi wanakitarajia kinaweza kuwa tofauti kwa sababu ya uhasama ambao upo wa timu hizi mbili. Endapo matokeo yakiwa tofauti, utaika wapi sura yako?
Mimi ninaposema kwamba kuna dabi na dabi zake, hii dabi sasa hivi imepangwa imekamilika. Wachezaji wa Simba wapo timamu wa mechi na wanajua nini wanachokifanya. Kwanza ninachosema ni wachezaji watatu tu ambao wanatosha kabisa kuimaliza Yanga. Francis Chota Chama, Nixon na maliza na Bwalya. Kama kutakuwa na mangine wenyewe wataona uwanjani.